Saizi bwana. Poleni na majukumu. Bwana, mimi naitwa Sadi Rubuye maarufu Dr. Rubuye, kama mnasikia sikia kwenye sawa. Ni katibu mkuu wa taasisi ya madereva Tanzania Long and Medium Distance Truck and Bus Driver, TIMD au sauti ya dereva. Ndugu zanguni, nimewaita hapa, kuna changamoto moja ambayo inatuhusu sisi sote. Sasa hivi kuna wimbi la vifo ambavyo vinatokea mara kwa mara kwa sisi madereva. Sasa kuna dereva mwenzetu amepata ajali tarehe 16 mwezi uliopita, mpaka hivi tunavyozungumza mwili wake uko mochwari. Mmiliki wake hataki kuurudisha nyumbani kwenda kuhifadhiwa. Pamoja na kazi ngumu tunazozifanya, pamoja na malipo ambayo duni tunayopewa, lakini bado sisi kama madereva tuna haki ya kupewa utu wetu. Tunapopoteza maisha ndani ya majukumu yetu, ni lazima waliotutuma waturudishe makwetu tukahifadhiwe kama binadamu wengine. Sasa hii sisi madereva tunapochukuliwa kama kiumbe kisichokuwa na thamani, aliyakuwa mimi nimekuja Bongo, nimebeba mzigo wa thamani, nimebeba masumu haya, tajiri analipa afu nikifa hataki kunirudisha, hii sio sawa. Wapo wamiliki ambao wanarudisha madereva wao walipopatwa na umauti, lakini wapo wamiliki ambao ni viburi. Sasa kwa umoja wetu tuiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwachukulie hatua kali wamiliki ambao wanawatuma madereva nchini Kongo, au madereva kufia Kongo, wamiliki hawataki kurudisha miili ya madereva wao. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa linalomalizia kwa umoja wetu, kwa kulinda utu wetu na thamani yetu sisi kama madereva. Tuiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kupambania sisi pale tunapopata umauti ndani ya nchi ya Kongo, basi wamiliki wetu watufanyaje? Waturudishe tukastiriwe. Anaitwa Ibrahim Bullet. Huyu Ibrahim Bullet kuna wanaomfahamu? Gari yake ilipata ajali tarehe 16 mwezi uliopita, mpaka sasa hivi maiti ya dereva wake bado iko wapi? Mochwari, hataki kurudisha huo mwili. Ilitokea changamoto kama hii hii kwenye kampuni ya CRC. Yule kijana alipata ajali maeneo haya haya, maiti yake ilikaa kwenye hospitali hapa ya Mission siku 15, mmiliki bado akawa. Kwa hiyo tulichukua hatua kama hizi ambazo leo tunaichukua tena kuiomba serikali yetu, na serikali ilichukua hatua. Mwenzetu tulienda kutoa mwili pale, ukasafirishwa na ndege akapelekwa kwao Njombe ndani kijijini alipozaliwa. Mwili wake umeenda kufanyaje? Kuzikwa ni haki yetu ya msingi. Leo madereva wa ile kampuni hata ushirikiano wa simu tu hawatoi, eti kisa wanamuogopa bosi wao. Umeona madereva tulivyokuwa na akili tofauti. Dereva ndugu yake dereva. Tunaomba mwili wa mwenzetu urudishwe nyumbani Tanzania kuhifadhiwa kwenye familia yake. Jamani madereva, asante sana. Umoja wetu ndio.
Ya ndugu zangu madereva wa Tanzania, tunahitaji kushikamana wote kwa pamoja kuhakikisha mwili wa mwenzetu unarudi kutoka Kongo. Na tunapaza sauti na kupiga vita kitendo cha waajiri wasiopenda kurudisha miili ya madereva ambao wanafia Kongo na wanapata umauti wakiwa wako kazini. Ni kinyume cha sheria, na kwa mujibu wa sheria ya ajira na kazi, mwili unapopata kadhia, matatizo nje ya nchi, kama ni kufariki, basi mwili unatakiwa urudishwe nyumbani. Kwa hiyo mwajiri huyu aliyofanya kitendo hiki anaweza kuisababishia jambo kubwa serikali, mambo ya migomo yasiyokuwa na tija.
Tunaomba mwili wa mwenzetu urudishwe nyumbani Tanzania kuhifadhiwa kwenye familia yake. Jamani madereva, asante sana. Umoja wetu ndio.